Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Edmund Mndolwa amefanya ziara ya kikazi ya siku moja wilayani Manyoni mkoani Singida na kufanya mazungumzo na wanachama wa jumuiya hiyo kuhusu uchaguzi mkuu, ambapo pia alikabidhi mizinga 20 ya nyuki kwa ajili ya mradi wa ufugaji nyuki katika shule ya sekondari Mkwese. Katika hatua nyingine, Dkt. Mndolwa amemhakikishia mwekezaji wa shule hiyo Askofu Williams Yindi kupata mkataba wa uendeshaji wa shule hiyo ifikapo Agosti 15 mwaka huu.
CCM oye! Wataweza? Watapata tabu sana. Niwashukuruni nyinyi wote kwa juhudi zenu za majengo. Majengo tuliagiza mjenge ya wafanyakazi na jengo hilo hapo nyuma naliona. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Niwashukuru wabunge kwa kazi nzuri waliofanya. Wameonyesha nia nzuri, wameonyesha kwa kweli wanapendwa na nyinyi mnawapenda na wao wanawapenda nyinyi. Wameleta maendeleo kwa bidii sana na wameahidi vitu fulani na vitu hivyo tumevitoa leo. Kwa hivyo nashukuru, nawashukuru sana wabunge hawa. Ndugu zangu, nataka niseme maagizo mlionipa, salamu mlizonipa za kumpa JPM. JPM na serikali yake kwa miaka 4.5 wametimiza mambo makubwa sana katika nchi, mpaka wapinzani wanachanganyikiwa. Ndugu zangu, mimi ni mchumi, nimesoma kidogo. Nataka niwaambieni, uchumi wa kati ni uchumi ambao tumejipima na maprofesa wamekaa miaka 20 iliyopita wakasema hatutafikia uchumi wa kati, lakini lengo letu tutafikia 2025. Spidi ya JPM nilivyoiona 2015 alivyoingia tu, nilivyoona amekwenda baharini kule, amekamata makonteina 3,000 ambayo hajalipiwa kodi. Nilivyoona kasi yake ya kukusanya kodi kutoka wastani wa bilioni 700 800 kwenda kwa wastani wa trilioni 1.2.3. Mimi kama mchumi nikawa kila mahali ninaposema nasema jamani, huu uchumi wa kati tutaufikia kabla ya 2025. Nilikuwa ninasema hivyo, lakini nilikuwa ninasema tutafikia kwenye awamu yake ya pili ya JPM. Nilikuwa napiga mahesabu yangu. Lakini kasi ile ikaendelea. Huyu bwana anakwenda spidi kweli kweli. Mtu akifanya uzembe anamtumbua na hana aibu ya kumtumbua. Tena mwenyewe akasema mimi saa 9 saa 10 ndio saa zile ninatumbua watu ambao hawafanyi kazi. Nikajua kasi hii tutaipata kabla. Na kwa kweli hakuna zawadi tunayoweza kumpa kubwa kuliko ile ya kumwambia asante, na kwenye mkutano mkuu wa kesho kutwa kumpa kura zote za sisi za mkutano mkuu. Kwa bwana, tuna imani na wewe, tunajua unapenda Tanzania, tunakupa kura zote za ndio katika mkutano mkuu. Yaani mwaka huu tuko kwenye vita kubwa kweli kweli. Na hata siku moja tusije tukasahau, tukatia tembo maji, tukasema JPM bwana amefanya kila kitu, kwa hivyo tutashinda tu. Hapana. Siku ya kupiga kura lazima uende ukapige kura. Ndugu zangu, hakuna kulala siku hiyo. Ndugu zangu, nishukuru sana kuwa hapa kama nilivyosema, kuja kuzindua miundo mbinu ambayo ni ahadi za ubinafsi za binafsi za wabunge wetu. Wabunge wetu wote wawili ni mapacha hawa. Wamemtafuta mwekezaji wenyewe, wameahidi wenyewe kwa matakwa yao wenyewe kutuletea miundombinu sisi wanafunzi wa Mkwese ili tuweze kujifunza katika mazingira kama wanafunzi wa huko duniani kwingine. Nani kama wabunge hawa wanaoonea kijicho wapotee? Sababu baada ya kuona, alafu Mungu huyu mwasha itwe Mungu. Nimekutana na mbunge mmoja wapo katika hawa wawili, sitamtaja ni yupi, wiki mbili tu zilizopita. Bwana, kuna mizinga kule nataka nikaizindue. Nikamwambia, mizinga?
Basi nitakuja mwenyewe kuizindua mizinga. Na nimefanya hivyo kwa sababu asali, nyuki ni urafiki sana wa binadamu. Unajua, ukiangalia mambo mengine, bila nyuki hakuna uhai, bila nyuki hakuna chakula. Si mnajua hili? Nyuki si ndio wanafanya ile cross pollination pamoja na upepo na nini, lakini kama kusingekuwa na cross pollination kusingekuwa na mazao. Lakini nyuki ni rafiki wa binadamu. Tena ukiona nyuki usimuue. Nyuki ni rafiki sana wa binadamu. Wanatengeneza asali. Asali ile ni chakula cha binadamu. Asali ni zao mojawapo tu la nyuki. Kuna mazao kama saba hivi. Kuna pollen, kuna sumu ya nyuki. Ile sumu ya nyuki ni chemical ambayo inatengeneza madawa. Kuna supu ya nyuki ambayo ni royal gel. Royal gel kilo moja ni shilingi 400,000. Asali kilo moja ni shilingi 10,000 kwa uchache. Lakini niambie, zao lolote la ukulima ambalo linazidi kwa kilo shilingi 5,000. Niambie, sukari, mchele, mahindi, zote utakuta yote hayo ni chini, lakini asali 10,000 kwa uchache. Kwa hivyo mizinga ni kitu cha maana sana, na nyinyi mkiwekewa mizinga hapa, hakikisheni mnaizalisha.
Shule haina mkataba kabisa kabisa na huyo mwekezaji, yaani hakuna. Kwa hiyo nao wawekezaji, mwekezaji anafanya kazi, anajua kesho nitaondolewa, kesho nitaondolewa, kwa sababu hamna makubaliano ya maandishi. Nacho chama, kamati ya sasa ya wilaya inapiga kelele kila siku. Jamani, mkoa, mbona baraza la kamati ya utekelezaji ya wazazi mkoa tuwaelewi? Huyu mwekezaji amewekeza chama, shule ya chama, hamna mkataba. Huko makao makuu wanasemaje?
Sasa mimi nawaahidi mkataba huo ndani ya mwezi huu wa Julai, ikifika Agosti 15 hakuna draft, at least MOU iliyoandikwa, shoot me between the eyes.
Wakizungumza katika ziara hiyo, viongozi mbalimbali wa wilaya hiyo pamoja na Askofu Yindi walikuwa naye kuzungumza.
Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kwa Manyoni tuko vizuri na tunaendelea kuiunga serikali yetu mkono na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu sana. Tuhakikishie kwamba tunafanya vizuri. Lakini tunapokutana na mjumbe wa kamati kuu, kati ya wale watu 22, nafikiri Dennis ananisaidia, 22, 24, watu wa juu kabisa, hatuwezi kukosa cha kusema, kwa sababu nyinyi ndio mnaisimamia serikali, ndio mnatengeneza. Yaani kila kinachofanywa na serikali ni lazima kitoke kwenye kamati kuu, na wewe ni mjumbe miongoni katika wale wajumbe. Atakuja mjumbe huyu tutamwambia hili, na mwingine tutakuja tutamwambia lingine, lakini kwa yote kwa yote fedha zilizokuja katika wilaya yetu ni nyingi. Wamesema wabunge hawa ambao wamezisimamia na madiwani kwa kazi kubwa ya afya, vituo vitatu jimbo la Manyoni Magharibi, vituo vitatu jimbo la Manyoni Mashariki, lakini tumepata vitu vingi sana kuliko kipindi chochote cha uongozi uliopita katika nchi hii kwa muda mrefu. Tumepata kwa kweli, tunawashukuru sana. Nidhamu imeongezeka, hali ya huduma serikalini imeongezeka. Naamini hayawezi kukamilika yote kwa 100% kwa siku moja. Kwa hayo hatua mliopiga ni zaidi ya 75% mpaka 80% mahitaji ya wananchi mmeyagusa, na naamini kabisa mtakwenda kuendelea kuyagusa zaidi.
Na mimi kwa uzeezee wangu nitaendelea kuwaombea. Nitaendelea kuwaombea watoto, pelekeni pale wasome, tena wanakuwa na maadili, walimu wazuri sana pale. Na wabunge wamenisaidia sana, hasa kamati ya siasa. Nitaka nifanyie, wanaambia nenda. Nenda. Nawashukuru sana. Sasa hivi natembea kifua mbele. Waswahili hapo mjini tukiwa tunakunywa kahawa wananiuliza, hivi wewe ulichelewa vipi? Mbona hii shule ilikuwa imekufa? Ulikuwa wapi? Nikamwambia hii kazi ya Mungu. Nimemuomba mpaka imekuwa nzuri. Waswahili wanataka kupeleka hata watoto huko. Wamekaa vizuri. Pelekeni watoto wakasome.
Niseme tu kwa ufupi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, Manyoni imetulia. Imetulia kwa sababu Kazi anayoifanya rais wetu, jemedari wetu John Pombe Joseph Magufuli inaonekana kila kona, kila pande wa nchi hii pamoja na Manyoni Mashariki, na sisi tumo. Kazi za rais zinaonekana kwa wazi, hata kama hujui kuangalia unaweza ukapapasa. Kila kazi inayofanyika inaonekana. Mheshimiwa Rais anajipanga sana kuipeleka nchi kwenye uchumi wa kati, na tumeshaingia tayari. Na sisi Manyoni tunajipanga kuipeleka Manyoni kwenye uchumi wa kati, na tumejipanga na tumeanza.
Mpelekee salamu zetu mwenyekiti wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Pombe Joseph Magufuli. Mwambie Itigi iko salama kwa CCM. Mwambie yale yaliyofanyika wananchi wanayatambua, na serikali yake imefanya mambo mengi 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 kweli kweli.
Hapa mimi nakuja mara kwa mara, ni mlezi wa shule hii pamoja na mwenzangu. Kuna mambo ambayo ilikuwa tumeahidi kama wabunge. Tuliombwa tulete, mimi nilete maji hapa. Maji tukawa tumeshafanikisha yamefika hapa, na mheshimiwa diwani yuko hapa. Na wenyewe wakawa wamechimba pia kisima kuongezea. Lakini tuliombwa pia kuleta umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa wazazi, umeme umeshafika, tumeshauleta. Lakini pia niliombwa kwa sababu kuna practical za kisayansi, fizikia, kemia, biolojia, kwa maana mitungi ya gesi tumeleta. Nilikuwa tumebakiza kitu kimoja hapa, ni vijana wamejitenga na wenyewe wanahitaji kuona angalau taarifa za habari na nini. Sasa ahadi hiyo tumeitimiza, tumeileta. Nadhani wamefunga seti ya TV pamoja na kingamuzi na kila kitu. Kwa ufupi, haya ndio tulikuwa ni pamoja na mambo mengine mengi, lakini kuna msitu wetu hapo mkubwa, tukasema usikae bure pia. Tukasema huu ni mradi wa wazazi pia. Tutasema ukumbini, lakini pia tuyaseme hapa. Kuna mizinga ambayo michache pia tutaenda kukabidhi kule ukumbini, lakini inakuja kuwekwa maeneo haya.
Nilijitahidi kutafuta kila kiki niingie kwenye chama nisaidie. Nilivyoambiwa napewa Mkwese nisimamie, nilifurahi sana. Ilikuwa imechoka. Ilikuwa imechoka, taarifa ziko hapa, ataziona mheshimiwa mwenyekiti na juma wengine, lakini nikasema chonde chonde nitafanya. Nimewekeza kama milioni 80 hivi na zaidi kwa kuanzia kwa kuchimba maji, kuweka umeme, kutengeneza viti, kurenovate shule, na mimi mwenyewe niko hapa kama mwalimu wa science. Kwa hiyo nasikia vizuri sana, nikaona niwe na mchango mkubwa sana kwenye chama ili chama kiwe juu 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 zaidi. Taarifa zingine kama alivyosema Mheshimiwa Katibu wa Wazazi mkoa, kweli kilio changu ni kwamba isingekuwa chama kwa kwenye damu damu ningekimbia. Huwezi kukaa mahali uko njia panda. Kwa hiyo nimekaa tu mimi, lakini nafanya kazi kubwa sana ili chama kiwe juu, shule iwe juu, wazazi iwe juu, na mambo yote ya chama yawe juu.